Na kama kukaa ngumu na kukataa fujo na kukataa uporaji na kunajisi wasichana wetu na wakina mama, kama kukataa hiyo maneno itafanya hii serikali isiwe na umaarufu ama kura yetu ipungue, tuko tayari kupunguza hiyo umaarufu, lakini tulinde usalama wa taifa letu la Kenya. National security is not negotiable. We cannot trade off the stability and security of Kenya for popularity, for votes or for anything. Na nimeona hii shida, wachana na hao wanasiasa wawili watatu wanaongea ongea hapa na kiburi. This problem is bigger than even some of these characters talking here. Na tumeona serikali zingine za kigeni, ile taarifa wanatoa ni kama wanasherehekea yale mambo yalitendeka. Na katika nchi zao hawawezi kukubali kitu kama ile ilitokea hapa itokee katika nchi zao. Kule Marekani, Uingereza, nchi zozote zile, national security is not negotiable. Serikali sasa tumeamua lazima tukazane kuhakikisha kwamba wakati kuna wananchi wanataka kujieleza, hatutakubali vurugu ichukue hiyo sehemu, alafu sasa wananchi waanze kuumia kama vile tuliona siku ya Jumatano. And those who are sympathizing with looting of public property, harassment of our police officers, burning of public institutions, those are anarchists, those are not Democrats. And going forward, tutahakikisha kwamba hawa wakora na wahuni tumewaweka mahali pao kulingana na sheria ya Kenya. Hatuwezi kukubali majambazi wahuni ati wahatarishe maisha ya wananchi, hata maisha ya askari. Askari mmoja akifanya makosa ama wawili, tunachukua hatua kulingana na sheria, tunawakamata, tunawapeleka mahakamani. Lakini haiwezekani ati kwa sababu ya makosa ya askari wawili ati sasa maharamia wanaanza kupiga polisi na mawe na kuchoma vituo vya polisi. Wakati nilikuwa waziri wa usalama, mimi niliwaletea GSU hapa Mandongoi. Si hapa Mandongoi nilileta GSU ili ilinde watu wetu wa hii sehemu, ama namna gani jameni? Sasa mkianza kuwachomea ama kuchoma vituo vya polisi vya wenzao, hawa askari watakuwa na interest na kuchunga mambo ya wananchi? Si watawaambia sasa wezi wa mfugo na wale wakora wakuja waangamize wananchi? So we don't want anarchists to take over the running of our country in the pretext of democracy. Hii Enziu Bridge imechukua maisha ya watu wetu wengi sana. Si ni kweli? Najua ilikuwa imeanza ikasimama. Na ilikuwa imesimama kwa sababu contractor alikuwa anadai serikali 91 million shillings. Na mimi nataka nitangaze hiyo bill ambaye contractor alikuwa alipwe ndiye aendelee. Tumeshalipa na contractor saa hii amerudi. Alirudi tarehe 14. Contractor alirudi tarehe 14 mwezi wa 5. Na hata huyu Kinengo na huyu Nzou, huyu Jeremia ameniambia walienda hapo asubuhi na wakahakikisha contractor kweli amerudi. Nataka niwaelezee hivi, hiyo daraja sasa haitasimama. Nitahakikisha kwamba ile pesa imebaki, because contractor akiendelea, we still have to pay him another 74 million. It's a big bridge ambayo itagharimu serikali 165 million. Nataka niwaambie, mimi naenda kusukuma hiyo bridge imalizike haraka iwezekanavyo, haitasimama, na ile pesa imebaki mimi naenda kuitafuta huko Nairobi. So rais amewasalamia na ameniambia wengi wenu mlimpigia kura, anasema asante. Sijui kama mmesikia, wengi wenu mlimpigia kura, anasema asante. Na atakazana hiyo kura mlimpigia isipotee, ifanye kazi, iletee watu ya Kitui na Mwingi maendeleo. Ama namna gani?
Lakini pia wale ambao hawakumpigia ameniambia niwaambie, msitishwe na mtu yoyote. Ni haki yako kuchagua ule kiongozi unataka. Na hata kama hamkumchagua, wale hawakumchagua siku hiyo, mtamchagua siku hiyo ingine, ama namna gani? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo rais hana problem. Kuna watu walikuwa wanazunguka hapa Kenya wakiambia wananchi na kuwatisha ati nyinyi kama hamkupigia hii serikali kura hamtapata maendeleo. Hiyo ni kinyume na katiba ya Kenya. Katiba inaruhusu wale wamechaguliwa, rais aliyechaguliwa ndiye rais wa kila mtu, waliompigia kura hata wasiompigia kura, mpaka wakati wa uchaguzi mwingine. Ama namna gani? Ama mnataka serikali ya kutenga sehemu zingine? Si kuna watu walikuwa wanawaambia nyinyi Wakamba kura yenu sijui ni kidogo na hamkupiga na hamuna shares. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kinyume na katiba ya nchi yetu. Hiyo ndio kazi yangu kama deputy president, kusukumana na mambo ya maendeleo ya watu ya Kitui, ya watu ya Mwingi, ya watu ya Tharaka Nithi, ya watu ya Kakamega, ya watu ya Kwale na Garissa, Kenya nzima. Sio ujinga wa mtu kukaa mahali alizaliwa na wewe unabeba bendera ya taifa la Kenya. Ama namna gani jameni? Kama unapeperusha bendera, hiyo bendera sio ya kijiji, hiyo bendera sio ya sehemu fulani, ni ya kila mahali katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo vile niko na uchungu nikiona shida ya mwananchi wa mahali nilizaliwa, the same pain is what I should feel nikiona shida ya mtu wa sehemu ingine, lakini ni mwananchi wa taifa letu la Kenya. Ama nyinyi mnapenda watu ya ukabila? Eh? So hiyo vitu mmesema naenda kusukumana nayo kwa bidii, kwa bidii ya mchwa, kwa sababu kazi ya deputy president sio kupigana na rais na kushindana na rais, ni kumsaidia. Watu wengine wako na kiburi, hawaelewi. Kazi ya kupigana na rais ni opposition. Ndio unasikia saa ingine we allow the opposition to do what they are doing because that's their work. Lakini huwezi kuwa deputy president na wewe ndio mpinzani wa rais, it's not possible. Yale maoni mnatoa kama wananchi, sisi tunayasikiza, na yale mambo mnasema tubadilishe, tutayafanya, kwa sababu nyinyi ndiye nguvu. Mwananchi ndiye amepewa nguvu ya kikatiba na mko na uhuru kukosoa serikali, lakini tufanye hivi kwa njia ya amani, sio kuharibu mali ya mwananchi mwingine, sio kuchoma kituo cha polisi, sio kuchoma ati mahakama. Hiyo sio demokrasia. Burning police stations and courtrooms and looting public and private property is anarchy, it's not democracy.